Yo, karibu tena katika uwanja wa burudani wa Tnews kama kawa na kuletea zile story ambazo zinakuwa zimebamba zimewasha ndani na nje ya Bongo. Na leo nakusogezea story kutoka unyamani. He, baada ya wanyama wawili kuweza kukutana na kama wewe sio mnyama huwezi kunielewa. Nisikuchoshe usinichoshe. Leo nakuletea story kutoka Simba Sports Club kama inavyofahamika. Leo ni siku yao ya Simba Day na kitu kikubwa ambacho kimefanyika leo ni baada ya mtu mzima CEO mtu mzima wa WCB Wasafi Diamond Platnumz kuweza kupiga bonge moja la show na ameweka historia kwa kweli hapa Dar es Salaam, na kikubwa zaidi ni inasemekana kuwa Diamond Platnumz ameshuka na helicopter. Sio inasemekana, ameshuka na helicopter, na kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kubakia mdomo wazi, kwa sababu kitu hicho kuweza kutarajia. Ameweza kushuka na helicopter akiwa pamoja na Haji Manara pamoja na timu yake nzima ya WCB Wasafi. Kitu ambacho kimemake headline katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsi ambavyo Haji Manara pamoja na Diamond Platnumz ambavyo walikuwa wameweza kuvaa. Inasemekana kuwa yale mavazi waliovaa ni mavazi ambayo sana sana yanavaliwa na jamii ya Freemason. Sasa mimi na wewe tuna uhakika, nataka uweze kuangalia mavazi ilikuwa kuwa vipi na mpaka wakachagua kuvaa mavazi na jinsi yalivyokuwa. Of course ukiangalia ni kama kweli anahusika na Freemason, lakini mimi na wewe hatujui, lakini ni kitu kama hicho. Pia ningependa kufahamisha kuwa mpaka sasa hivi Simba wako mbele kwa bao 3 na tunawaamini kabisa hii mpira mpaka kuweza kuisha watakuwa wameshinda Simba Sports Club. Pia hii ni siku nzuri sana kwa watu wa Simba kwa sababu leo Simba wameenjoy toka asubuhi, wako Taifa, kulikuwa na vitu vingi na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa ni Tnews na mimi nakuletea matangazo ni Tonee Platt. Unaweza kunicheck kupitia Instagram TonyPlatt_, utakometisha zaidi. Pia usahau kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu hapo chini na alama ya kengele, utakometisha zaidi ili wa kwanza kupata habari zetu. Oh G, see you next time and I'm out. Oh yeah.